Kila mtu aliyebahatika kuleta mtoto kwenye shule hii, tuwe na madhumuni moja ya kusoma. Shule hii dhumuni letu sisi tunataka tufundishe watoto wetu. Nia, tunataka shule hii ambayo ina jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwe shule bora. Ikishakuwa shule bora, maana watoto wetu wamefanya nini? Wamefaulu. Kwa hiyo lengo langu kama diwani, tunataka tupambane na vigogo kina Bukoba Seko na wengine, tuwapite. Na tumedhamiria kuwapita. Nia ya kuwapita tunayo, uwezo tunao, na sababu tunazo. Na mtanisamehe sana, ifikia kwenye malengo ya mambo ya msingi ya maendeleo ya watu, mimi siongozi kwa siasa, kwa sababu mwisho wa yote wananchi wanataka wapate maendeleo yao. Kwa hiyo nishukuru kamati iliyochaguliwa leo, na waomba mmepata jukumu kubwa sana, mtusaidie, mtusaidie. Lakini upande wa wazazi sisi, watoto hawa ni mali yetu, tumewazaa sisi, Mungu amewatupa. Watoto watakapokuwa wamefaulu, atakayekuwa na faida mbele ya safari wala sio mwalimu, ni wewe mzazi au baba au mama. Kwa hiyo jambo ambalo tutakuwa nalo hapa ni kikao, tukubaliane kama kikao. Kama unapinga pinga pinga ndani ya kikao, itakuwa sio jambo jema. Mnakubaliana kwa kikao, baada ya kikao kumalizika, utasikia mambo yako wapi? Yako nje. Sio, mmenifahamu vizuri mpaka kwa wazazi wenzangu? Maana yake moja ya sababu ambayo ilifanya sisi turudi nyuma Kashai ni kuendekeza siasa. Na si watu ambao tunachaguliwa, kama haujiamini utalea siasa. Kama unajiamini huwezi kulea siasa muda wote. Siasa zina mali, siasa ni nzuri, ndio zinazotuongoza kufuata mfumo mzuri, lakini siasa zina muda wake. Tulifanya chaguzi ukamalizika, watu wakachagua chama tawala, Chama cha Mapinduzi ambacho ni chenye ilani yake chini ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kimsingi kwa sasa ndiye mwenye fedha za majengo haya. Thamani ya fedha ameshaongea rafiki mwalimu zaidi ya milioni 500. Amesema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kitu ambacho huko nyuma ilikuwa ni kazi kubwa sana. Tunachangisha chumba kimoja cha darasa. Ilikuwa tunataka yani mpaka tunataka kumalizana na watendaji wenzangu. Chumba kimoja. Leo anatokea kiongozi wetu mkubwa wa nchi. Rais anasema Kashai kuna watoto, manispaa kuna watoto. Anaweka kitu kama hichi kikubwa ambacho ni cha kihistoria. Alafu shule yetu ya Dr. Samia Suluhu kwenye matokeo, wakati wanatazama matokeo na yeye anaangalia matokeo, anaona hatumo kwenye ufaulu. Tutakuwa tumemtendea haki? Hapana. Kwa hiyo jina hili, aliyependekeza jina hili akiwa mtu wa kwanza alikuwa ni Mheshimiwa mbunge Advocate Byabato. Nikamwambia mbunge, bila kuunga mkono iitwe Samia Suluhu. Ikapitishwa vikao vyote ikapita. Na hata yeye mwenyewe mwenye jina atakuwa alifanya nini? Aliridhia, ndio watu tumeita shule hiyo jina hilo. Kwa hiyo wazazi wenzangu, ninachokiomba, naomba sasa, tukishampata mkuu wetu wa shule, tumeshapata walimu wetu wa hapa, nachoomba wazazi wetu wa Kashai, na waomba sana sana Kashai na nje ya Kashai, kwa sababu shule hii ni ya manispaa. Wabakoba atakuja, wawapi atakuja, waupe atakuja, lakini nazungumzia kwa sababu kwenye kata yetu ya Kashai. Naomba tafadhali, mtoto unayemuona huyu ni maandalizi yako. Kuna wazazi toka mtoto ameingia nasari darasa la kwanza hakuwahi kufika shuleni mpaka mtoto amehitimu darasa la 7, mpaka amekwenda mpaka form 4 havijui. Anayewaambia mimi nayajua kwa sababu mimi si diwani. Alafu mzazi huyo huyo unamkuta kwenye vijiwe anashambulia walimu, wala hajauliza wala hajafika wala hajafuatilia. Ndugu zangu, mwalimu ni thamani, mwalimu ni almasi. Mwalimu ameshikilia maisha ya mtoto wako aende mbele. Swala la uji, wapendwa, naomba tujitafakari, tumsaidie mtoto wetu. Wala mwalimu haji kufaidika na vyakula hivyo, wala uji huo. Familia hizi zina shida. Kuna baba wengine hapa wanaona karibia wanne.
Kuna baba mwingine hapa anakwenda anapiga glasi, akiingia ndani saa 6 yuko tu anaanza kupiga mama, watoto hawalali, chakula hakiliki, mtoto anafika hapa asubuhi ana njaa. Au uongo ndugu zangu? Lakini hata kama mwanao ashinde ambaye hutaki kuchangia uji wala chakula, mtoto huyu atashindaje wakati ana njaa? Ana mawazo ya kuwa na ugomvi wa wazazi usiku, si ndio? Anashuhudia mama analia, umeniua. Ana njaa, anakuja hapa asubuhi. Hapa mtoto ashinde. Kuna familia humu wanakula milo miwili, kuna wengine mitatu, kuna wengine mlo mmoja. Kumbe faida ya kuweka chakula na uji ni kwamba huyo mwenye uwezo, mwenye uwezo wa kati, mwenye uwezo wa chini, watoto wafanane. Wakifika hapa wanywe uji, wale chakula, wasome, akili ingie wapi? Kichwani. Njaa ni mfalme anajitegemea. Naitwa Ramadhani Rashid Kambuga, ni diwani wa kata Kashai. Niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mshukuru sana mbunge wa naibu waziri wa nishati Advocate Byabato, mstahiki meya wetu meya, naibu meya, baraza la madiwani, lakini pia mkurugenzi CMT na wananchi wa Kashai na manispaa ya Bukoba. Shule hii inaitwa Samia Suluhu Secondary School. Shule hii aliyetoa fedha ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Shilingi milioni 540 mpaka sasa imekwishaingia kwenye majengo haya ya shule mpya sekondari. Kwa niendelee kutoa wito kwa watoto wetu hawa kwamba tunategemea shule hii yenye jina la Rais ifanye vizuri sana. Msome kwa bidii, msome kwa nguvu, hatimaye tuwe wa kwanza kwenye manispaa ya Bukoba. Uwezo wa kusoma tunao, nia tunayo na sababu tunazo. Na mimi kama diwani nitaendelea kuwa na ninyi, kushirikiana na ninyi kwa kuwa karibu na serikali ya kata niko nayo hapa, kuhakikisha hampati changamoto. Na zikitokea nitamwambia mheshimiwa mbunge, nitamwambia mheshimiwa mstahiki meya wetu wa manispaa ya Bukoba, naibu meya, baraza la madiwani na mkurugenzi, kuhakikisha changamoto tunaziweka vizuri. Kwa ninachokiomba watoto wetu kwa sasa, fikieni masomo, muhakikishe tunakuwa kwanza kwenye manispaa ya Bukoba. Tunataka Bukoba sekondari iwe chini yetu, wapite kwa ufaulu uliokuwa mzuri. Sawa watoto wangu wazuri eh? Mama Samia oye! Mbunge wetu oye! Madiwani wetu wote oye! Walimu wetu oye! Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Anna Sima Canisius. Tunajisikia furaha kuchaguliwa shule mpya yenye jina ya la Rais, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutujengea shule, na tunawaomba wananchi kwa uchaguzi mpya wamchague Mama Samia Suluhu Hassan.
My name is Aman Kalinjuma. I was wanting to thank the President of Tanzania, Samia Suluhu Hassan, for building our school, Samia Suluhu. And I was wanting to tell him thank you. And I was begging Tanzanian people if another achievement of representing president to represent Samia.
Kwa majina naitwa Shamimu Habibu, ni katibu wa mratibu jamii mpya Bukoba Manispaa, ambayo ni taasisi ya mamangu nchi yangu ambayo iko chini ya Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano. Na lengo kubwa tumefika hapa katika shule ya Samia Secondary School kwa lengo mahususi la kuweza kuangalia mwendeleo wa shule, vitu vilivyopo hapa shuleni, kuweza kutambua pia changamoto walizonazo hapa shuleni, kwa sababu shule ni mpya inafunguliwa. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameamua kujenga shule ya jina lake kwa kila mkoa. Na kwa mkoa wa Kagera, manispaa ya Bukoba, shule iko katika kata ya Kashai ambayo ipo chini ya Mheshimiwa Diwani Rama Kambuga na Mheshimiwa mbunge Byabato ambaye ni mbunge wa Bukoba Manispaa. Hivyo tumefika hapa kwa kuna kikao cha wazazi ili waweze kuweka mpango kazi. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais anapenda kusikiliza na kuangalia wananchi wanasema nini na wanataka nini ili aweze kuvifanyia kazi. Nashukuru pia, na mwisho tunasema mama anatenda, sisi tunaona, acha tuseme.